Niwakaribishe wote katika kipindi hiki ambacho sasa tunaingia katika hali ya kujadiliana na mada iliyobwa jana na Waislamu na ikatangazwa. Kwa hivyo siku ya leo ndiyo mada hiyo inaendelea. Mada ni kati ya Wakristo na Waislamu, ni akina nani wako katika dini ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini leo Waislamu wanang'ang'ana watu wakuwe Waislamu duniani? Watatuelezea Uislamu ndio kitu gani. Alafu Wakristo nao kwa nini wanapambana ili watu waweze kuwa katika himaya ya Kristo? Wataeleza. Kwa hivyo mimi sitaweza kuwa mwenye kusema maneno mengi, mada tushaitangaza. Sasa kile nitafanya ni kuwapea Waislamu nafasi watie dua na wamnyanyue mwalimu atakayepeleka mada ya leo. Kwa hivyo muda wenu sasa, muda wenu sasa. Kwanza mwenye anaomba msimuhesabie muda. Yule ambaye atakuwa anapeleka mada, huyo ndiye mtaanza kumhesabia muda wake wa dakika 20. Haya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa usalli wa usallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yawmiddin. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shukrani njema zinastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, na pia nikitoa shukrani kwa mwandalizi wa hii mashindano ama kwa hii mdahalo, na nikiwashukuru wote ambao mumefika katika huu mdahalo kwa kuwa mumefika kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nikiwaambia ya kwamba leo mada yetu imetangazwa tayari. Wewe kama ni mtu wa nje, kwa kuwa hii ni sehemu ya amani, ni sehemu tunatangaza dini ya Mwenyezi Mungu, basi wewe mwenye unaangalia, basi unatakiwa kuchukua daftari, kuchukua kalamu, usikilize. Kama mwalimu wa Kiislamu akifika hapa, andika. Kama ni mwalimu wa Kikristo amefika hapa, andika. Wewe ulikuwa ukisema ya kwamba mimi ni Mkristo, ulikuwa ukijigamba ya kwamba kusema mimi ni Mkristo, na kuna yule ambaye anajigamba kusema ya kwamba yeye ni Muislamu. So usiwe unasema ya kwamba kwa nini huyu ameingia katika imani yangu ama amefanya hivi, kwa kuwa zote ni imani. Na leo tunataka tuangalie katika hizi sehemu mbili, Uislamu na Ukristo, ni ipi dini ya haki. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu atufanye min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin ya rabbal alamin wa ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal du'ana ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Na leo nitamkaribisha mwalimu wangu, Mwalimu Muridi. Wewe ndio utakuwa unafundisha leo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni wa Kiislamu, Na wale ambao msiokuwa Waislamu, nimesimama hapa mbele yenu, lengo na madhumuni ni kufundisha kati ya Ukristo na Uislamu ipi dini ya kweli. Wangapi wanataka kujua ipi dini ya kweli? Mikono juu. Leo tutakachokifanya ni vitabu viongee, sio maneno yetu tutakayoongea, ni vitabu ndiyo vitaongea. Ukweli utathibitishwa katika kitabu insha Allah. Naam, kwanza kabisa mimi naanzia hapa. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, wapinge wasipinge, lakini wote viseme. Qur'ani 3:19
Nami nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
inasemaje? Bila ya shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ni Uislamu.
Mwalimu wa pili atakaposimama hapa atutolea andiko katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, andiko 23149, vitabu 66, chapter 1189, herufi 316,480. Aje hapa alete andiko liseme Ukristo ni dini ya kweli. Leo hapa ni silimu, leo hapa watanibatiza. Andiko litoke, Ukristo ni dini ya haki au Ukristo ni dini ya kweli. Leo wanibatize, wallahi nitabatiza. Ye leo kaja na kanzu, mimi atanivalisha suti inshallah. Naam, tunaendelea sasa. Hii dini ya Kiislamu, kama Mwenyezi Mungu kashasema ya kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, je, yeye Mwenyezi Mungu aliyetupa hii dini, je, ameturidhia sisi tuwe Waislamu? Qur'ani 5 mstari wake wa 3, chapa andiko.
Leo waliokufuru wamekata tamaa
Leo waliokufuru wamekata tamaa
katika dini yenu, basi
katika dini yenu, basi siwaogope,
msiogope, bali niogopeni mimi.
bali niogopeni mimi.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo nimekukamilishieni dini yenu
na kukutimizieni neema yangu
na nikukutimizieni neema yangu
na
na nimekupendeleeni nini Uislamu uwe dini yenu.
nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Mwenyezi Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Atakapofika mwalimu wa pili alete andiko, dini ya Ukristo ni mapendeleo kutoka kwa Mungu. Leo hapa nivalishe suti, navaa kanzu, navaa suti, naenda kanisani. Kesho nakuwa pasta, kwa maana jinsi hiyo Yohana 3:16. Naam, inshallah, wacha tusiendelee kupoteza mada. Tunataka tuingie leo, dozi ingie vizuri kwa pasta. Leo kaja na kanzu, bado kofia na kilemba, mkufu tutamuongezea inshallah. Naam, mwalimu wangu, tunaendelea sasa. Kama Mwenyezi Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu, kwa wale ambao sasa ambao watakuja na dini ambayo sio hii dini ya Kiislamu, kitu gani watakachokipata? Qur'ani 3:85, chapa hiyo
Naam, mheshimiwa, inasomeka hivi.
inasemaje?
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi
basi hataikubaliwa kwake.
haitokubaliwa kwake. Yeyote yule ambaye atakaye tafuta dini ambayo siyo dini ya Kiislamu haitokubaliwa kwake, kwa sababu dini ziko nyingi, lakini dini kuu ambazo zinapigwa vita ni dini mbili, ya Uislamu na Ukristo. Na baadaye nitarudi kwenye Biblia ni wakarange, sio Qur'ani peke yake. Sasa kwanza nawanyorosha kwenye Qur'ani ili akija hapa asichafue. Naam. Sasa tushaona ya kwamba yeyote ambaye atakayeleta dini ambayo sio dini hii ya Kiislamu, dini hiyo haitokubaliwa kwake, na siku ya Kiyama, malizia andiko, itakuwaje?
Naam,
Naam mheshimiwa.
Na maliza andiko ile ile 385 mwisho kabisa, inasemaje?
Andiko ngapi mheshimiwa? 385.
Aya ya mwisho ndiyo, naye akhera
Aya inasemeka hivi, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
watakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Yeyote yule ambaye atakayeleta dini ambayo sio dini hii ya Kiislamu, kwanza haitokubaliwa kwake, naye siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa wale wenye hasara. Qur'ani inasema hivi, takbir.
Allahu akbar.
Sasa dini hii najua atakapofika hapa ataleta hadithi nyingi na maneno mengi, na msubiri hapa hapa ndo kiboko chake kipo. Naam.
Naam.
Dini hii Mwenyezi Mungu anasemaje kwanza? 22:78 Qur'ani, chapa andiko.
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
kama inavyostahiki kukupigiwa,
kama inavyostahiki. Endelea.
kupiganiwa.
Kama inavyostahiki kupiganiwa.
Yeye amekuchagueni
Yeye Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi muwe umma ulio bora, ametuchagua sisi ummati Muhammad tuwe umma bora kuliko umma zote.
muwe umma ulio bora,
Endelea.
wala kuweka juu yenu mambo mazito katika dini hii.
Wala hakuweka mambo mazito katika dini hii ya Kiislamu. Endelea.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Mwenyezi Mungu alikuwetieni Waislamu
Mwenyezi Mungu yeye ametuita sisi Waislamu
katika vitabu vya zamani
katika vitabu vya zamani.
huko, na katika Qur'ani hii pia mwaitwa jina hilo, yani ni Waislamu.
Ndiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametuita Waislamu tokea zamani, zamani za kina nani? Piga tafsiri ya Abdullah al-Farsi, Qur'ani 2:213, chapa hiyo.
Watu wote
Watu wote walikuwa
walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nao Nabii Adam,
wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Ngoja kidogo. Yaani watu wote walikuwa wa dini moja, dini hiyo aliyokuja nayo Nabii Adam. Kwenye Qur'ani 22:78 tunaambiwa alituita Waislamu tokea zamani. Zamani sasa za kina nani? Za kina Adamu. Adamu naye alikuwa ni Muislamu. Endelea.
Kisha wakakhtalifiana.
Kisha hapo katikati sasa wakaja tu wakakitilifiana, kila mtu akaleta dini yake, sasa ikakitilifiana, lakini dini ilikuwa hiyo moja aliyokuja nayo Nabii Adam, kwa sababu Nabii Adam alikuwa ni kiumbe wa kwanza kuumbwa katika ulimwengu huu.
Moja Nabii Adam.
Sasa Mwenyezi Mungu anasemaje? 30:30 Qur'an anasemaje?
Basi uelekeze
Basi uelekeze uso wako ewe Muhammad katika dini hiyo, katika dini iliyo sawasawa.
uso wako katika dini hiyo sawa sawa, ndilo umbile za Mwenyezi Mungu aliyowaumba watu.
Hilo umbile la Mwenyezi Mungu. Ngoja kidogo. Yaani uelekeze uso wako ewe Muhammad katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile ambalo Mola wako amewaumbia watu. Na mwanadamu wa kwanza kuumbwa katika ulimwengu huu ni Nabii Adam. Na Nabii Adam katika Qur'ani 2:213 yeye ndiye aliyekuja na Uislamu. Tunaelewana vizuri?
Naam,
Nadhani hapa nimefahamika, Kiswahili kiko sawa sawa.
kiko wazi.
Naam. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba, endelea kidogo chini.
Naam, inasemeka hiyo mheshimiwa.
Ndiyo.
Naam, alioambiwa watu,
Naam. Ndilo umbile alilowaumbia watu.
yani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu. Ndio maana kila kiumbe anapozaliwa anazaliwa Kiislamu Islamu. Naam.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki,
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, lakini watu wengine hawajui kama Pastor Ndacha.
lakini watu wengine hawajui.
Naam. Qur'ani imethibitisha wazi 9:33 Qur'ani 9:33, hakuna kubahatisha hapa, kompyuta hazina bai.
9:33.
9:33.
Naam, yeye ndiye aliyemleta mtume wake uongofu na dini
Naam. Yeye ndiye aliyemleta mtume wake au uongofu na dini hii. Endelea.
ya haki ili ajalie kushinda dini hii dini zote.
Hiyo ili aijalie kushinda dini hii ya Kiislamu, ili ajalie kushinda dini zote. Huwa alladhi ba'atha. Hebu chapa kwa Kiarabu kidogo.
Andiko anasema walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq
Ndio. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi
liyudhhirahu ala dini kulli
liyudhhirahu ala dini kulli wa kariha almushrikun.
walau kariha almushrikun.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na dini ya haki ili aijalie iwe dini yenye kushinda dini zote, walau kuwa makafiri watachukia. Ndio dini, ndio Qur'ani inasema hivyo. Kwa hivyo tuangalie katika Qur'ani, tushaangalia vizuri, na sasa tuingie sasa kwenye Biblia. Kabla ya kuingia kwenye Biblia, basi tumalizie Qur'ani 64:2, alafu tuingie kwenye Biblia. Ndio.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote na kuna wengine wenu.
na kuna wengine naam ni makafiri
Naam, endelea. Na kuna wengine wenu ni makafiri.
na wengi
Hapana, umeruka bwana.
si hivyo mheshimiwa.
Endelea, anza tena.
Naam, yeye ndiye aliyekuumbeni nyote
Naam. Yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote na kuna wengine wenu
na kuna wengine ni makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
ni makafiri, wengine wenu ni Waislamu. Inueni mikono juu. Wale ambao ni Waislamu inueni mikono juu. Mwenyezi Mungu anatuambia yeye ndiye aliyetuumbeni sisi sote. Kuna wengine wenu ni Waislamu, alafu kuna wengine ni makafiri. Tunaomba kidogo wainue mikono juu Waislamu wote, inueni mikono juu. Inueni mikono juu tuone watakaobaki ndio makafiri. Sawa? Tunataka tuwaangalie sasa. Waislamu mikono juu. Kwa hivyo hawa ndio Waislamu, waliobaki ni makafiri.
Wakristo.
Bibi Qur'ani hiyo, mimi tunaongea na maandiko, si ndio? Wacha sasa tuingie kwenye Biblia, tafunga Qur'ani. Tuende kwenye Biblia. Sasa tuangalie Ukristo, tushamalizana na Uislamu, tuingie kwenye Ukristo. Ukristo tunafundishwa ni dini ya Mungu na ya kweli, lakini sasa hatuelezwi wala hatufafanuliwi ukweli wake uko wapi. Hatuelezwi. Hebu nisome 24:1 Mathayo. Mathayo 24:3, anza 3.
Anasema hata alipokuwa ameketi katika milima,
Inasemaje? Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, nini?
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Na nini dalili ya kuja kwako wewe mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni wasiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Nini? Nini? Mimi ni Kristo. Kwa hivyo Yesu anatahadharisha, anasema angalieni mtu asiyodanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi Yesu ni Kristo.
Mwalimu, tumalizie.
Tumwangalie huyo. Na endelea.
Na watadanganya
Nao
wengi.
watu hao watawadanganya wengi. Kwanza watasema kwamba Yesu ni Kristo, pili watawadanganya watu. Tumwangalie kwenye Biblia, ni nani huyu aliyekuja kudanganya watu? 18:5 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 18:5 inasema hata Sila na Timotheo
Chapa andiko. Hata Sila na Timotheo walipotokea Makedonia, ndio Paulo akasongozana na
walipotokea kutoka Makedonia, Paulo akasema Paulo akasema sana sana na yule neno, akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba Yesu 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 ni Kristo.
ndio akashuhudia nini? Yesu, Yesu, Yesu Kristo. Kwa hivyo yani Paulo alipotoka akawakusanya, alitoka akaenda kuwakusanya watu na Mayahudi wote katika sehemu moja, akawa sasa anawashuhudia Wayahudi, aminini ya kwamba huyu Yesu ambaye ninatangaza habari zake ndiye Kristo. Kwa hivyo Yesu kashatahadharisha atakuja muongo. Yani atakuja muongo, atawadanganya kwanza mimi ni Kristo, pili atakuja kuwadanganya watu wengi, na huyo ni Paulo.
Chimbuko la Ukristo 11:25 Matendo ya Mitume. Tumalizie.
11:25 Matendo ya Mitume inasema, kisha akatoka Tarso kumtafuta Sauli,
Inasemaje? Kisha akatoka Tarso kumtafuta Sauli.
hata alipokwisha kumuona akampeleka Antiokia.
Hata alipokwisha kumwona akampeleka Antiokia kwa muda wa mwaka mzima.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi na wanafunzi.
Wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi na wanafunzi.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Na wanafunzi waliitwa Kristo Antiokia. Yaani Paulo na Barnaba wamekusanyika katika nchi ya Antiokia, wakajenga kanisa kubwa, wakatafuta wanafunzi. Wale wanafunzi waliopatia mafundisho pale pale wakaitwa Wakristo. Kwanza hapo Antiokia. Na Paulo alikuwa si Myahudi. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 22:25, Paulo alikuwa ni Mrumi. Anawaambia katika kitabu cha Warumi 1:7 ya kwamba sasa naamini kwamba imani yenu nyinyi Warumi inatangaza, inahubiriwa duniani yote. Kwa hivyo Ukristo kwanza chimbuko lake limetokea katika nchi ya Roma. Yesu haujui Ukristo, na kama Yesu anaujua Ukristo, mwalimu atakapofika hapa aje sasa atueleze, kwa sababu hana maandiko mengine ya kutegemea. Na namsubiri hapa na 9:41 kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, namsubiri hapa na hilo andiko, akilileta kiboko kinafuatia.
Ni mtego hiyo.
Naam, hiyo ni mtego hiyo. Alafu mimi najua maandiko atakayoyaleta, lakini namsubiri hapa, dozi nitakuja nimpatie. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, mada kama ilivyotangazwa jana ni ya kwamba kati ya Wakristo na Waislamu akina nani wanafuata ama wako katika dini ya kweli ya Mungu? Hiyo ndiyo mada. Sasa kijana amepewa nafasi ya dakika 20, ameweza kutembeza mada na amemaliza. Sasa Wakristo nao wanapewa bado dakika 20 waweze pia na wao kupeleka mada. Sasa naomba wenye kuangalia saa mwanze kunihesabia muda sasa, alafu kijana akae chini kwanza nimfundishe. Niliwaambia nina kibarua kwa sababu nataka nimfundishe dini alafu nimfundishe Kiswahili, kwa sababu akisema vizuri anasema viduri viduri, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu si.
Na Kiswahili vizuri.
Sasa nitamfundisha leo, nitakufundisha bure, kesho ukuje na pesa nitakulipia kesho. Kesho lazima ulipe, sio viduri, vizuri vizuri. Kesho ukuje na pesa utalipia. Sasa mada yetu inazungumzia dini. Kwanza, aliyezungumza wa kwanza hakutupa maana ya dini. Dini ni nini? Hiyo ingekuwa ni kitu cha kwanza kuelezea watu. Sasa nataka niweze kuwaelezea watu dini ni nini kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'ani. Kwanza nipe Ayubu 4:6. Kwanza nikufundishe dini ni nini, alafu nikuonyeshe ni nini kinakuchanganya katika maandiko ya Qur'ani. Soma andiko.
4:6 kitabu ni cha Ayubu inasema hivi: je, dini yako siyo mataraja yako na matumaini yako siyo uelekevu wa njia zako?
Safi. Inasemaje? Unaona eh? Kumbe dini kwa mujibu wa Ayubu ni njia. Kwa hivyo dini ni Kiarabu, Kiswahili ni njia. Kwa hivyo tunauliza njia gani ya kweli ya uzima ya Mungu? Qur'ani inasemaje kuhusu hii? Nisaidie Qur'ani 3:99.
Kweli sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndio. Mas. Maliza. Kwa hivyo Qur'ani nayo imekubali dini ni nini?
Njia
Biblia imesema dini ni nini? Kwa hiyo tunapouliza dini gani, tunauliza njia gani? Sasa swali, kuna njia ngapi? Nisaidie 16:25 Methali
inasema 16:25, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
inasemaje? Twende. Maliza. Kumbe kuna njia za mauti Na kuna moja ya kweli ya uzima. Hizo zingine zote ni za mauti. Kwa hivyo mimi sikatai Uislamu ni dini, sikatai. Lakini kile ambacho ninajua, Uislamu sio dini ya uzima. Hapo ndio shida. Na leo ninaomba Waislamu mtoe andiko hata moja linalosema Uislamu ni dini ya kweli ya uzima. Andiko alilolitoa la kwanza, alitoa Qur'ani 3 mstari wa 19. Alafu nikufundishe kitu. Uislamu unapatikana kwa Qur'ani. Nje ya Qur'ani Uislamu hakuna. Kwa nini? Nitakuonyesha. Soma andiko.
Unasema 3:19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Ndio. Qur'ani. Ni nini? Hapo ni mtu anasema, sio Mungu anasema Uislamu ni dini yangu ya haki. Kuna mtu anasema Uislamu ni dini ya Mungu. Unaona? Sasa nani huyo anamsemea Mungu? Wacha nikuonyeshe ni nani. Nisaidie Qur'ani 19:12.
19
Yaani kuna mtu ambaye ameanzisha dini yake anataka alazimishe iwe ya Mungu. Haiwezekani abadan. Soma andiko.
19:12 Qur'ani 12:19 Qur'ani.
12:19.
Inasema hivi.
Tena wanasema ni tafsiri ya Farsi. Aha.
Akafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma kumteka maji,
Ndio. Wakamtuma mteka maji.
wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake.
Hizo habari tunapewa ni kuuzwa kwa Nabii Yusufu. Sasa nisaidie sababu nuzuli hiyo aya.
Unaona kuuzana
Unaona watu kuuzwa
kulikuwako zaidi ya miaka 4000
kulikuwako zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Kumbe Yusufu na Muhammadi wameachana miaka ngapi?
4000 Kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Maliza. Kumbe kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka ngapi?
4000 Ya Kiislamu Muhammad.
Kabla ya kuja dini ya nini? Aliyokuja nayo nani? Kwa hivyo yule alikuja na Uislamu ni nani?
Nabii Muhammad.
Kumbe Uislamu ni dini ya nani?
Muhammad.
Anaipigia debe iwe ya nani?
Ya Mungu.
Iwezekani. Sasa kwa sababu Qur'ani ni ya Muhammadi, sasa kuna aya, Daudi alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Hayo ni maneno tu yanapatikana kwa Qur'ani. Katika vitabu vya hao manabii, Daudi hajawahi kusilimu, Yesu hajawahi kusilimu, Musa hajawahi kusilimu. Kwa nini? Qur'ani 6:14.
6:14 Qur'ani.
Qur'ani 6:14 inasemaje?
Inasema, Kul, je, nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi.
Kul, Aha. Maliza. Twende. Maliza.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa
Sema Muhammadi, hakika mimi nimeamrishwa niwe wangapi?
niwe wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza wenye kusilimu.
Niwe wangapi? Katika Kumbe wa kwanza kusilimu ni nani?
Muhammad.
Musa hakufanyaje?
Hakusilimu, hakusilimu, hakusilimu.
Daudi hakufanyaje? Ibrahimu hakufanyaje? Muislamu wa kwanza nani?
Muhammad
Anapiga debe dini yake iwe ya nani?
ya Mungu.
Nyinyi. Nyinyi kwanza ni watoto wadogo, mumedanganyika bana. Mumedanganyika. Yaani Muhammadi yeye ndiye wa kwanza kusilimu. Sasa anapigia debe dini yake iwe ya Mungu. Tumuulize, wewe Muhammadi, hii dini ni ya Mungu ama ni yako? Qur'ani 10:104.
10:104.
10:104 Qur'ani.
Watuambie dini ni ya nani?
Hiyo dini ya Muhammadi.
Sema, enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu, yangu
Sema nyinyi Waislamu, dini Muhammad anasema Uislamu ni dini dini kumbe si ya nani?
yake, yake ya Mungu.
Ni ya nani?
Muhammadi.
Wacheni kuniangalia kwa huruma. Mimi sikuambia kwenda mkasilimu. Msomaji, nichukulie Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2116 inasemaje?
Mwalimu, inasema 2116 inasema hivi, Uislamu
Ndio, sikilizeni. Uislamu
ni dini iliyoenea duniani,
ni dini iliyoenea duniani,
iliyoanzishwa na mtume,
iliyoanzishwa na nani?
na mtume,
Iliyoanzishwa na nani?
na mtume
Ulianzishwa na nani?
Muhammad,
Kati ya Ibrahimu na Muhammad, nani wa mbele?
Ibrahimu, Muislamu, Uislamu
Kumbe Ibrahimu hakuwa, Muhammad ndiye mwanzilishi wa, anaipigia debe dini yake iwe ya nani?
ya Mungu.
Sasa Muhammad alipoanzisha Uislamu, ni nani wa kwanza alisilimisha? Ni nani wa kwanza alisilimisha? Msomaji, nipe maisha ya Mtume Muhammad iliyoandikwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, Sheikh Abdalla Farsi, ukurasa wa 18.
Mwalimu, inasema ukurasa wa 18, basi Muislamu wa mwanzo kabisa
Inasemaje? Maliza. Muislamu wa kwanza kabisa hata ni nani?
ni mwanamke. Mwanamke
Na wanasema ni Adamu. Adamu alikuwa mwanamke.
alikuwa mwanaume.
Sasa tuambie ni mwanamke gani huyo? Hapa chini, Bi Hadija.
Inasema Bibi Khadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake aliwazaa na Mtume na aliwazaa kwa waume zake wawili wa mwanzo.
Hey, maliza. Twende. Maliza.
Waliowazaa na Mtume, baadhi yao walikuwa wadogo bado hawajui ukafiri wala Uislamu, lakini alivyosilimu mama yao ndivyo wao kama walisilimu wao.
Hey. Ehe. Maliza. Hey. Kumbe Muhammad alianzisha dini, akasilimisha nani?
Mke wake
Bibi yake. Kwa hivyo Muislamu wa kwanza kusilimu ni nani?
Bibi Khadija,
Ni Bibi Hadija. Alafu anasema ati Adam.
atuambie Adam alikuwa mwanamke.
Yaani nyinyi mnaomba mada kama hii. Yaani mnataka kujiumiza huko ambayo imefungwa. Sasa kumbe aliyesilimu wa kwanza Bi Hadija. Sasa tukiambiwa Hadija alikuwa Muislamu, hatuwezi kukataa, maana tuna ushahidi alisilimu. Ni nani mwingine tuna ushahidi alisilimu? Qur'ani 72 anzia 1.
Hawa ndio Waislamu.
Hao ndio Waislamu.
72.
Anzia 1.
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la
Sema Muhammad. Nani? Kundi moja na nini?
majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini
Ehe. Maliza. Twende. Ehe. Kumbe majini waliamini nini?
Qur'ani.
Nisomee mstari wa 14.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu
Majini. Kumbe wengine waliosilimu ni nani?
majini,
Kwa hiyo leo tukiambiwa majini ni Waislamu, hatuwezi fanyaje?
hatuwezi kataa, walisilimu.
Kwa sababu walifanyaje? Usiseme Yesu ni Muislamu, semeni majini. Majini tuko na haya, walisilimu. Bi Hadija tuko na haya, alisilimu. Hakuna mahali Ibrahimu amesilimu katika vitabu vyake. Hakuna mahali Daudi amesilimu katika vitabu vyake. Hakuna mahali Daudi amesilimu ama Suleimani ama Yesu katika vitabu vyao. Kitabu kinachowasilimisha manabii waliokufa zamani ni hii Qur'an. Inataka kuwafanya manabii wa Mungu wale Waislamu, wakati Muislamu wa kwanza ni Muhammad kusilimu na akasilimisha majini na akasilimisha mke wake. Sasa swali, wewe Ibrahim ulikuwa wa dini gani? Wewe manabii wote walikuwa wa dini gani? Nitajibu. Kwanza, kwa nini sisi tunaitwa Wakristo? Dini yetu inaitwaje? Ama tunafuata dini gani? Unajua Uislamu unasema Ukristo. Hivi hawa watu ndio nawaambia, hebu kwanza nipe Qur'ani 62:2. Unaona hata wasomaji wao hawajui kusoma. Wakienda kusoma hata Qur'ani yenyewe wanasoma hata vile hajaandikwa. Mimi nimesikia akisoma anaambiwa asome, anasoma vitu zingine. Sio ile iko Qur'ani. Hawa unaona hawa. Hebu sema kwa nini?
Inasema yeye ndiye aliyemleta mtume katika watu wasiojua kusoma.
Ndio. Kumbe Muhammad aliletwa kwa watu wasiojua kufanyaje?
Kusoma, kusoma.
Kumbe Waislamu hawajui kufanyaje? Sasa hii ndio ninataka niwafundishe maana ya Ukristo na maana ya Wakristo. Hizo ni vitu mbili. Wacha nikupe mfano. Nchi yetu inaitwa Kenya. Sisi ambaye ni wananchi wa Kenya tunaitwa Wakenya. Wakenya ni wananchi wa Kenya. Ukenya ni tabia yao. Ukiambiwa wewe una Ukenya, si ati ya kwamba wewe ni mwananchi wa Kenya, wewe una tabia ya Kenya. Unaelewa eh? Kwa hiyo unaposema Ukristo ni tabia ya Wakristo. Unasikia eh? Sasa Wakristo ndio waitwa Wakristo, wanafuata nani? Msomaji, nipe Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2218.
Mwalimu, inasema 2218, Wakristo
Inasemaje? Twende.
Wakristo.
Wafuasi wa Kristo,
Kumbe Wakristo ni wafuasi wa nani?
Wa Kristo,
Ukimfuata Kristo unaitwaje?
Mkristo,
Ukimfuata Kristo unaitwaje?
Mkristo.
Sasa yeye akatoa andiko hata haelewi Kiswahili. Yesu anasema kuna watu watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Yaani hao watu watakuja wajiite Kristo, maana ni jina la Yesu. Si eti ya kwamba watakuja waseme Yesu ni Kristo, ati ni yeye si Kristo. Kama ni hivyo, nisaidie Yohana 4:25.
Inasema 4:25, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Maliza. Ndio. Hey.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye
Ndio. Kumbe Yesu alisema eti anaitwa Masihi.
Masihi Kristo.
Maana ya Masihi ni Kristo. Sasa ukisoma Qur'ani 3:45 inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake, la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa, na jina lake huyo ni Masihi Isa. Yaani jina Masihi maana yake ni Kristo. Sasa wewe ukataa Yesu ni Kristo, ukubali wewe ate ni Masihi, wewe ni unatakikana kurudi shule. Sasa Wakristo wanamfuata Yesu kama Kristo, wanamfuata kama nani? Msomaji, hebu nisaidie Qur'ani tafsiri ya Baruani 4:47 ama 5:47.
Mwalimu,
5:47 tafsiri ya Baruani.
inasema 5:47.
Ndio. Maliza.
Qurani inasema hivi katika 5:47 inasema, na hukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Changamka. Hey. Aha. Kumbe Qur'ani inasema kuna watu wa Injili, sio watu wa Qur'ani, watu wa Injili.
Wa Injili, wa Injili.
Soma mafanuzi.
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa, Isa, Yesu, yaani watu wa Injili, wa Kristo,
Kuna watu wanafuata nani? Wanafuata nani? Maliza. Hey, kumbe wafuasi wa Yesu ni watu wa nini?
wa Injili, wa Kristo, wa Yesu, wa Yesu, Mkristo, Ukristo, Ukristo, Mkristo, Ukristo.
Wanaitwaje? Kwa hivyo Wakristo ni wafuasi wa nani? Wakristo ni wafuasi wa nani? Ukimfuata Yesu unaitwaje? Tabia yako inaitwa? Tabia yako inaitwa? Ukimfuata Yesu unaitwa? Tabia yako inaitwa? Hiyo ndio mjui nyinyi Waislamu. Alafu nakuja natoa aya ndani ya Qur'ani, unasema ni akina nani Waislamu? Ati hao wengine ni makafiri. Sasa wafuasi wa Kristo ni makafiri. Sasa wacha nikuonyeshe kwa mujibu wa Qur'ani. Labda leo tuseme Qur'ani na mgongano. Sasa ni akina nani makafiri? Nipe Qur'ani 3:55 Baruani nikuonyeshe, yani ile ambayo alifanya na mimi nifanye nione. Hey. Msomaji, 3:55 tafsiri ya Baruani.
Ndio inasema baruani pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama, kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu nikuhukumuni katika yale.
Ndio. Wewe Jesus. Ehe. Maliza. Twende. Twende. Hey. Ehe. Kumbe nitakuweka, hebu rudia andiko vizuri.
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru.
Ndio. Ehe. Ndio. Maliza. Hey. Ndio. Ehe. Nani? Kumbe kuna wale wanamfuata nani?
Yesu wanakufuru, Wakristo wanakufuru,
Hao wengine wanakufuru. Wanaofuata Yesu wanaitwaje? Hao wengine wanafanyaje? Haya, nataka nione Wakristo sasa mkono juu. Hao wengine ni wanakufuru.
hao wengine ni makafiri.
Nyinyi wengine ni makafiri. Sasa msemaji, sasa ninataka nijue ili mtu awe Mkristo wa kweli ama awe Mkristo anatakikana awe na nini?
Mwalimu,
Msomaji, 8:9 Rumi.
mwalimu, 8:9 Rumi inasema hivi katika 8:9 kitabu ni cha Rumi inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Twende. Inasemaje? Twende. Inasemaje? Ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili.
ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Maliza.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake,
Huyo usipokuwa na Roho wa Kristo, wewe si Mkristo.
si wa Kristo, si Mkristo,
Ili uwe Mkristo lazima uwe na Roho wa nani?
wa Kristo,
Swali, manabii ndio wawe wa Kristo mpaka wawe na Roho wa nani?
wa Kristo.
Petro wa kwanza 1:10.
Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ndio. Ndio. Maliza. Maliza. Ehe. Ulio na nani?
Ndio ni Waislamu.
Waislamu
Wale ambao wako nao Wakristo mkono juu, hao ndio Wakristo. Hao wengine wanagojea jikoni. Yaani wanasema finari jehannam khalidina fiha abadan.
khalidina fiha abadan.
Msemaji tena wakasema nimevaa kanzu, wakasema huyu dashi amevaa kanzu.
Mwalimu,
Sasa hii kanzu ni ya Uislamu. Ati mtu akivaa kanzu ni Muislamu. Hebu nipe Qur'ani 4:19.
4:19
Hey.
inasema hivi,
Kanzu ni nguo tu kama nguo zingine. Hii si haina dini, hapana. Anaweza vaa mtu yeyote. Soma andiko.
inasema
4:19 Qur'ani, fafanuzi yake.
hivi, inasema jina wala kanzu
Jina wala kanzu iko hapo. Ndio. Jina wala kanzu sio nini?
sio Uislamu. Uislamu
Kumbe kanzu haiwezi kusema wewe ni nani na mimi nimevaa nini na mimi sio, kwa sababu jina wala kanzu sio.
ni Muislamu, kanzu Muislamu, Uislamu.
Nisaidie 16:81 Qur'ani.
Kazi ya kanzu ndio hiyo sasa.
Kanzu. Mimi nimevaa kanzu leo kwa sababu kuna joto sana hapa Kakuma.
Inasema na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima, na amekufanyieni kanzu zinazokukingeni na joto baridi, joto Muislamu, joto.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Twende. Kanzu kama hii nimevaa. Au kwa hivyo nimevaa kwa sababu kuna, si kwa sababu mimi ni kwa sababu kuna we. 14 zipo haya.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba kwa njia ya mimi.
Inasemaje? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli. Maliza. Ila kwa hivyo Yesu ndiye kweli, njia maana yake.
Njia na uzima, dini, dini, dini na uzima.
Kumbe Yesu ndiye kweli. Basi kuweni wa Kristo ndugu yangu, mwepuke moto. Dakika 10 kwenu, dakika 10 kwa Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi imempendeza huyu, mashallah. Unajua tatizo, kuna kitu hamjui katika huyu. Huyu ni Muislamu, nyinyi hamuelewi, lakini kuna siku mtaelewa. Nawaambia kuna siku mtaelewa. Jumapili alisema Yesu ni Mungu, yeye hapa. Jumatatu akasema ni mtoto, sio Mungu, ni mtoto wa Mungu, huyo hapa. Jana akasema mtoto huyo ambaye yeye ni Mungu pia alikufa. Mungu alikufa akaacha watu duniani, yeye akaondoka zake. Sijui watu walikuwa wanahudumiwa na nani. Hiyo ni swali lingine. Alafu akaja leo akasema Yesu yule yule ambaye ni Mungu leo ni njia. Sasa njia hii hapa magari yanapita. Kwa hiyo Ndacha amekwambia Yesu ni yeye ni njia. Juzi alikuwa Mungu, siku nyingine alikuwa mtu kwa sababu alikufa. Siku nyingine alikuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo namkaribisha mtu amrekebishe rekebishe kidogo, amkumbushe kwamba Yesu mmoja hawezi kuwa watu 10. Yesu ni huyu mmoja. Siku moja hawezi kuwa Mungu, siku nyingine akawa njia, siku nyingine akawa dini, siku nyingine akawa, haiwezekani. Muhammad ni mmoja na ni mtume, hakuna aya itapinga. Kwa hiyo Ustaz Imam kiboko ya Wakristo, njoo umweke sawa kidogo, safisha njia kidogo. Sisi hatuna mbambamba, tunasema Qur'ani ni kitabu cha Allah, Muhammad ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ni mmoja, Yesu ni mtume. Full stop, hatuna mambo mengi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiboko ya Wakristo tukarange sasa.
Usiseme sana, watashtuka, wataanza kutoroka saa moja mmoja, na mtu wa kanzu ndo anaanza hivyo. Unajua, akivaa kanzu anafanana na Bilal. Huyu akiwa Muislamu tunampeleka msikitini anakuwa watchman, na msomaji anakuwa muadhin, anaadhini. Kwa hiyo inshallah, karibuni, mnakaribishwa. Acha tuanze sasa, anza dakika yangu. Anasema dini ni njia, si ndio?
Ndio.
Lakini mimi nimeshangaa, nimekaa kule sijasikia andiko inasema Ukristo ni njia ya Mungu. Kama umesikia mkono juu. Hakuna mtu ambaye amesikia Ukristo ni njia ya Mungu, hakuna. Na yeye kasema Ukristo ni njia ya Mungu. Kwa hiyo hebu soma hiyo Ayubu 1:26. Ayubu.
Ayubu, kitabu cha Ayubu.
Nimfundishe dini ni nini kwanza. Anasema dini ni Kiarabu. Kwani Biblia imeandikwa kwa Kiarabu?
Ala, haitotokea.
Biblia imeandikwa kwa Kiswahili hiyo hiyo pale. Hakuna Kiarabu pale. Anakuja anasema dini ni Kiarabu na Biblia inasema dini. Soma ya Ayubu 1:26. Fanya haraka.
Kitabu cha Ayubu 1:26 inasemaje?
26 haraka. Inasemaje?
Inasema Ayubu 1:26
Aha. Ayubu 1:26 inasemaje?
haifiki.
Fanya haraka.
Ayubu 1:26 haifiki, inaishia 22. Ayubu 4:6 4:6 hivyo hivyo 4:6 inasema
Ayubu, soma hiyo. Soma hiyo. Aha. Acha, sio Ayubu, Yakobo.
Yakobo 1:26.
Yakobo 26. Hiyo ni mtego hiyo.
Hiyo ni mtego hiyo.
Mtego hiyo. 1:26 Yakobo. Fanya haraka.
1:26 kitabu cha Yakobo.
Yakobo. Dawa ndio inaingia hivyo, wanapiga kelele. Unajua sindano ikiingia tu mtoto anaanza kuruka. Ndio kawaida.
Mtu akidhani ya kuwa
Sikiliza, mtu akidhani ya kuwa anayo dini.
anayo dini wala haizuii ulimi wake
Unaona, ukisema tu ninayo dini haizuii ulimi wako hiyo dini yako.
kwa hatamu, bali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Bali Dini yake mtu huyo haifai.
Dini iliyo safi
Sikiliza sasa, dini iliyo safi isiyo na chafu, yani taka maana ni uchafu mbele ya Mwenyezi Mungu ni hii.
isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii kwamba
Subiri kwanza, dini iliyo safi mbele ya Mungu ni hii. Ni gani? 3:19 Qur'an
3:19 Qur'ani inasema inna dina inda Allahi Islam.
inasemaje? Inasemaje? Soma kwa Kiswahili, hawajui Kiarabu pa hapa.
Inasema hakika ya dini mbele ya Allah ni Uislamu.
Hakika aha, ni hiyo pale, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Anasema
Endelea, endelea.
unajua hawa hawajasoma,
Endelea, endelea.
Haya, Wakristo tafadhali hapa mwalimu wa Kikristo yuko hapa. Hawa hata wachukue dakika zao waimbe kwaya hapa. Nyinyi msiwe na shida. Nyinyi ni kusikiliza na kujua wapi kuna ukweli, wapi kuna uongo. Nyinyi nyamazeni tu, msiongee.
wanasema hujasoma, si ndio?
Ati sijasoma.
Soma hiyo, soma.
Fungueni vitabu.
Soma, kila mtu afungue kitabu hapa. Qur'ani sura ya 3 aya 19, soma hiyo. Ndio mwalimu kasimama hapo sasa, mtajua kama mnafundisha vizuri sasa hivi. Soma hiyo.
Inasema, wacha sasa tuangalie kitabu.
Inasemaje? Soma haraka haraka.
Inasema inna dina inda Allahi Islam.
Aha. Aha. Al soma kwa Kiswahili, hawajui Kiarabu, wanafikiri wanasengenywa.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Aha. Mbele ya nani? Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Aha.
ni Uislamu.
Ni njoo ufute pale. Sema haijaandikwa na tena, imeandikwa hiyo pale.
Waje watazame
Anasema Uislamu amekuja nao Muhammad. Jamani, kuja nao, hebu soma hiyo 12 12:20.
12:19
Soma ufafanuzi alafu amesoma.
ndo kachapa hiyo.
Anasema dini alikuja nao Muhammad, kuja nao sio kuanzisha gari, kaja nao hapa, hajaanzisha yeye gari. Kawakuta watu wengi wanaendesha gari.
Inasema ukafika msafara karibu na pale kisimani, wakamtuma mteka maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake Inasema ufafanuzi, unaona kuudhana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Aha. Aha. Alafu aha. Unasoma ufafanuzi eh? Aha. Unaona kuuzana zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu, unaona?
kabla ya kuja dini ya Kiislamu. Aliyekuja nayo Nabii Muhammad.
Aha. Aha. Nani? Gari hii haikuwa hapa, lakini ikaja nao nani? Ndacha. Kwani unataka kusema Kakuma ilikuwa hakuna gari? Kakuma ilikuwa gari na wewe umekuja nao, sio umeanzisha. Hiyo ni Kiswahili tu imekupiga chenga.
Tumfundishe pole pole.
Tunafundisha Yusuf alikuwa dini gani? Soma hiyo kwanza.
12:101.
Soma hiyo. Yusufu alikuwa wa dini gani?
Yusufu
Anasema manabii wote hawakuwa Waislamu. Soma Yusuf alikuwa dini gani? Tuende pole pole, tukitoka Yusuf tunaingia Ibrahim, mpaka Yesu alikuwa Muislamu hapa. Lazima msilimu. Piga hiyo.
12.
Ukikataa kusilimu jikoni na uendi kuchoma chipsi, unachoma wewe.
Soma hiyo.
Naam, 12:101 inasema, tunasoma Qur'ani.
Aha. Haraka muda. Aha, inasemaje haraka?
Inasema kisha akaomba dua akasema,
Kisha huyo ni Yusufu anaomba dua, anasema ewe Mola wangu.
E Mola wangu, hakika umenipa ufalme na umenifundisha tafsiri ya maneno na ndoto na mengineyo.
Aha. Aha. Alafu inasemaje?
Ewe muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndiye mlinzi wangu katika dunia na akhera.
Alafu aha.
Wakati wa kufa
Aha. Yusufu sasa anaomba wakati wa kufa. Aha.
nifiche hali ya kuwa
Yaani nichukulie roho hali ya
ni Muislamu.
kuwa Muislamu. Yusufu Muislamu huyu hapa. Tuende Ibrahimu 3:63 65 Qur'an.
3:65 Qur'ani
Anasema Ibrahimu hakuwa Muislamu, alikuwa Mkristo. Dakika 4 imebaki, haraka, fanya haraka, nataka kumpeleka Yesu awe Muislamu haraka.
3:65 nasema, enyi watu mliopewa kitabu,
Aha. Enye watu mliopewa kitabu, yani Wakristo na Mayahudi,
mbona mnabishana juu ya Ibrahimu na hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake?
Mbona tunabishana juu ya Ibrahimu hapa? Aha. Havikuteremshwa ila baada ya Ibrahimu.
Basi je, hamfahamu?
Basi je, hamfahamu?
Angalieni, nyinyi mlibishana katika yale mliyojua.
Angalieni nyinyi mlibishana katika yale mnayoyaona. Yaani watu wanaona kwa hakika Qur'ani inasema Ibrahimu alikuwa hivi, dini yake mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, wao wanabisha. Endelea.
Mbona sasa mnabishana katika yale msiyoyajua?
Mbona sasa? Aha.
Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuae, na nyinyi hamjui kitu.
Alafu aha. Aha. Nyinyi hamjui kitu, Mwenyezi Mungu anajua. Alafu sasa sikiliza sasa, point ni hapa.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini
Ibrahimu hakuwa Myahudi, Ibrahimu hakuwa Mkristo. Subiri kwanza, Ibrahimu hakuwa Mkristo. Toa andiko, Ibrahimu alikuwa Mkristo.
leo
Endelea. Leo hapa lazima tuende kanisani kama ikitoka andiko, soma hiyo.
atanivalisha suti na ataniita Paulo.
Aha. Alafu mimi nikiwa Mkristo naitwa Ndacha.
Inasema
Soma hiyo. Aha. Inasemaje?
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Wala Mkristo? Aha. Aha. Hakuwa katika washirikina. Basi muda imebaki dakika 5, nimalizie kwanza. Yesu ni dini gani?
Yes.
42:13 Qur'an.
42:13 Qur'an.
Haraka haraka, Yesu ni dini gani? Tuende pola pola. Ha, bila yani kusumbuana, wanja ni yangu saa hii.
43 42 13 ndiyo
13 sharaa lakum min ad-dini. Fanya haraka basi mpaka na aha.
Surati Shura inasema 42:11 13.
Aha. 13. Fanya haraka hapa, yani tunataka kutoa, acha hiyo basi.
Tayari.
Sai soma. Aha.
Inasema amekupeni sheria ya dini ile ile aliyemuhusia Nuhu
Aha. Mwenyezi Mungu alitupatia sheria ya dini ile ile aliyemuhusia. Kwanza subiri, huyu ni Nuhu amehusiwa sheria hiyo ya dini. Aha.
na tuliyokufunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa ambaye ni Yesu, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo, kwa ajili ya dini ni ngumu kwa wenye kushirikisha.
Na tuliokufunulia wewe Mtume Muhammad, aha, Ibrahimu na Musa na Yesu. Aha. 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 Wala msifarikane kwao. Aha.
Dini hii ndiyo
Namaliza kazi, subiri kwanza, namaliza kazi ili tuende kanisani. Luka 4:16
Luka 4:16.
Conclusion.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Alafu alifanyaje? Ehe. Basi sinagogi ni nini? Biblia inatufundisha sinagogi ni nini? Nikae kule. Sinagogi ni nini? Ehe.
Sinagogi
Mpe msomaji, mpe akutafutie sinagogi nini?
Asinagogi
Inasemaje? Inasemaje?
maana yake maana yake ni msikiti.
Ni nini? Ni nini? Takbir! Allahu Akbar! Kawaida ya Yesu kila siku alikuwa akiingia msikitini. Yesu andacha anaenda kanisani, anamfuata nani kanisani? Yesu kaenda msikitini, huyo hapo. Anasema sisi ni wafuasi wa Yesu. Ili uwe mtu mfuasi wake lazima umfuate mitendo yake. Ili wewe uwe Mkristo lazima ufuate matendo ya Yesu. Yesu kwa kawaida yake alikuwa anaenda msikitini, wewe unaenda kanisani wapi na wapi? Kwa hiyo haihusiani.
kanisa. Mwalimu, umesahau 1 11:17 Wakorintho wa kwanza.
Hebu soma hiyo.
Kanisa kuna nini?
Dakika imeisha, lakini baadaye tutarudia hiyo.
Kiboko.
Kiporo, tuache kiporo.
Hiyo ilikuwa kiboko.
Haya, kwanza kijana mdogo anasema anaitwa kiboko ya Wakristo, amepewa dakika 10, mumemsikia. Haya, anzeni na mimi kunihesabia dakika 10. Unatakikana kwanza kusikiliza hoja zilizojengwa.
Nilijenga hoja hivi ya kwamba Uislamu unapatikana kwa Qur'ani, na yule ambaye ni mwenye Qur'ani ndiyo mwenye Uislamu. Nikatoa dalili ya kwanza. Hebu soma hiyo 12:19 fafanuzi yake. Kwanza usikilize Kiswahili. Wewe unasema ati mimi nimekuja na gari hapa Kakuma. Sasa kama ingekuwa mimi ndio nimekuja na gari wa kwanza, hiyo gari ingekuwa ni mimi nimekuwa nayo ya kwanza hapa Kakuma. Sawa eh? Sasa sikiliza hiyo andiko. Ehe.
Unaona, kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 ya kuja dini ya Kiislamu, dini ya Kiislamu, dini ya Kiislamu 4000,
Ndio. Kabla ya kuja miaka ngapi? Kumbe miaka 4000 kulikuwa hakuja kuja nini?
dini ya Kiislamu, dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Kulikuwa hakuja kuja nini? Aliyo mpaka hiyo uelewi na hiyo mkwanja yako. Alafu anasema nimetoa andiko, Yesu ni njia ya kweli na uzima. Yeye anasema ati ni njia hii, si hii. Hii inaitwaje? Nisaidie Kumbukumbu ya Torati 2:27 nikuonyeshe hii vile inaitwa. Twende.
2:27 Kumbukumbu ya Torati inasema, nipishe katikati ya nchi yako, nitakwenda kwa njia ya barabara, barabara, barabara.
Hey. Inasemaje? Nipishe. Ehe. Kumbe inaitwa barabara. Barabara. Na Yesu ni njia ya kweli na uzima.
Uzima.
Wewe unafananisha Yesu na barabara? Alafu nakugoja, hebu sikia. Alafu akasema Ibrahimu alikuwa Muislamu. Si eti ya kwamba Ibrahimu amesilimu ama kwa kitabu chake amesema ni Muislamu, anasemewa na Qur'ani. Kwani Ibrahimu alikuwa bubu, hajui kuongea? Qur'ani inamsemea Yesu ati ni Muislamu, lakini Yesu ana injili yake, hajasema amesilimu ama ni Muislamu. Kile amesema, ametoa Luka 4:16. Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia sinagogi, akasoma nyuma ya Biblia. Nyuma ya Biblia, kamusi ya Biblia inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sio msikiti wa Waislamu, msikiti wa Wayahudi. Tunaelewana eh? Sasa huyu msikiti ambao uko hapa Kakuma, ambao si wa Wayahudi, ni wa kina nani? Nipe 2:9 Ufunuo wa Yohana.
Inasema,
Kuna misikiti mbili, kuna msikiti kwanza wa Wayahudi na kuna msikiti mwingine ambao si wa Wayahudi. Soma tusikie.
naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini tajiri najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, ni sinagogi la shetani,
Maliza. Twende. Hey, ni nani? Ndao bali la nani? Kumbe sinagogi ambayo si la Wayahudi ni la nani?
ya shetani.
Nipe Asili ya Majini ukurasa wa 20. Inasema nini?
Inasema ukurasa wa 20, kitabu ni cha Asili ya Majini.
Ndio. Ndio. Ehe.
Inasema hivi, ukurasa wa 20 inasema, ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikisha kufanya jitihada ya kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ndio. Hey. Maliza. Hey. Maliza. Twende.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani Muislamu
Twende. Hey. Akawa na shetani akiwa Muislamu anaenda wapi?
katika misikiti
Kwa hivyo msikiti wa Waislamu ni wa nani?
wa shetani amesilimu wa Uyahudi.
Kwa sababu shetani amefanyaje? Kwa sababu si wa Uyahudi. Haya, twende katika ile ya Uyahudi Yesu aliingia. Luka 4:16.
Akaenda Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akapewa chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na kwao
Hapo maliza. Twende. Kama ehe, maliza. Nani? Kwa nini? Hey, twende. Kufunguliwa kwa. Kumbe Yesu aliingia kwa sinagogi kufungua nani?
wafungwa,
Kumbe kwa sinagogi kulikuwa wapi?
wafungwa, wafungwa.
Sinagogi kulikuwa wapi? Ukienda jela kuna viti, Sinagogi kuna viti.
Hakuna viti, hakuna,
Ukienda jela watu waingie na viatu, na msikiti watu wanaingia na viatu.
hawaingiagi, hawaingiagi.
Kwa hiyo ni je, Yesu alikuja kuwatoa je?
Jela, jela.
10:17 Mathayo.
10:17 Mathayo.
Twende.
Hao wanakaa jela.
Ni jela, kumbe mko jela ndugu zangu.
Unasema 10:17, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga.
Twende. Ehe. Jihadharini na wanadamu. Watawapeleka mabarazani. Watafanyaje? Kumbe sinagogi ni mahali unaweza fanyaje?
Unaweza pigwa,
Kumbe msikiti ni mahali unafanyaje?
unaweza pigwa.
Nipe Qurani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 495. Soma tusikie.
Ukurasa wa 495 inasema hivi,
495. Tena hawajakataa majini ni Waislamu, hawajakataa.
wamekubali ni mandugu zao,
Twende. Kumbe Mwenyezi anasema tusiende kwa msikiti, tutapi.
msikiti tutapigwa.
Anipe Qurani ukurasa wa 495.
Msikiti ni makao ya harakati za Kiislamu.
Msikiti ni makao ya harakati ya Kiislamu.
Kitovu cha msikiti ni miarabu,
Kitabu cha misikiti ni miharabu.
na miarabu maana yake ni mahali pa vita na mapambano.
Na nini? Kumbe msikiti ni mahali pa na Yesu akasema tusie, tutafanyaje?
Vita, mapambano. Tusiende, tutapigwa.
Kwa maana mahali pa vita.
Vita, mapambano.
Na sasa leo anauliza wapi Ibrahimu ni Mkristo? Galatia 3:29.
Hii hajaiona.
Galatia 3:29. Ndio.
Inasema, na kama ninyi ni Wakristo, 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 mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Kama nyinyi ni nani? Kama nyinyi ni nani? Basi na nani? Kumbe Ibrahimu watakaye kuwa pamoja naye paka wawe, paka wawe.
Wakristo, Wakristo,
Sasa tutakaa na Ibrahimu akiwa Muislamu na sisi ni Wakristo.
haiwezekani.
Kumbe Ibrahimu alikuwa kama nyinyi ni basi mmekuwa na warithi.
Mkristo, Wakristo, uzao wa Ibrahimu sawa sawa na ahadi.
Kumbe watakaorithi hadi Ibrahimu ni nani?
Wakristo, Wakristo.
Ni nani? Toeni andiko moja kama hilo kunyesha mvua ya makunguru. Msomaji, dakika nazo niko za nazo tatu.
Mwalimu
Nipe Qurani 6:158 komentari yake. Yaani Waislamu, Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
inasema Uislamu mtupu, Uislamu mtupu, Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Inasemaje? Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Kufanyaje? Inna lillahi, inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun, wa inna ilaihi rajiun.
Sasa kwa sababu Uislamu mtupu hautoshi kukusaidia usiingie motoni, nipe Qur'ani, napo Qur'ani. Unayo?
Ndio
Nilikuwa nimeona kama amebeba, amerudisha.
wamerudisha.
3:55, piga commentary yake.
Inasema 3:55 Noble Quran.
Inasemaje? Ndio.
Inasema hivi 3:55.
Inasemaje? Commentary yake.
Inasema hivi,
Inasemaje? Noble Quran ya Kiingereza 3:55.
ndio. Inasema hivi katika tafsiri yake 3:55 inasema hivi, inasema 3:55 Mujahid Said
Inasemaje? Inasemaje? Ndio. Endelea.
3:55
3:55 commentary ndugu yangu.
inasema hivi, inasema Mujahid said al-mana is a kind of sweet gum.
Inasemaje? He said, ndugu yangu unasoma Qurani gani?
Noble
3:50 hapo hapo kwa commentary. Muhammad ameweka roho yake mikononi mwa Yesu.
3:55,
Hapo 3:55.
3:55 Noble Quran inasema 3:55, ilikuwa kwingine zamani mwalimu.
Namba Qurani.
3:55 inasema katika Quran 3:55 inasema inasema the Advent descent of Isa, Jesus son of Maryam, narrated Abu Huraira, Allah's messenger, by him in whose hand my soul is sure, is surely Isa, Jesus the son of Maria.
Inasemaje? Ndio. Inasemaje? Ndio. Ndio. Narrated Abu Huraira. Allah's messenger said by him. Ndio. Kumbe Muhammad aliweka roho yake kwa nani?
Kwa Yesu, kwa Yesu uzima, Yesu, Yesu, Yesu.
Aliweka roho yake kwa nani? Maana Yesu ndiye njia, kweli na Muhammad akaweka roho yake kwa hawa, nao waweke kwa kama Muhammad aliweka kwa. Bas. Nafikiri wameelewa. Wameelewa. Niko dakika moja. Msemaji
Mwalimu
14:6 Yohana.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, njia, njia na kweli na uzima.
Ndio. Mimi ndimi, mimi ndimi. Aha. Na nani? Kwa hivyo ukitaka uzima, uwe mfuasi wa nani?
Wa Kristo, ya Kristo, ya Kristo na Muhammad.
Ufuate tabia ya nani? Ufuate mafundisho ya nani? Usifuate ya Muhammad. 46:9 Qur'ani.
46:9.
Changamka haraka haraka.
Inasema 46:9.
Ndio. Qur'ani.
Sema mimi si kironja mpya katika mitume, sijui nitakavyofanywa mimi.
Sema Muhammad. Wala
Mnavyofanywa nyinyi.
Kwa hivyo Muhammad hajui kama atakaragwa ama achamu, lakini Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Achemushwe na uzima.
Basi fuateni Yesu. Haya, dakika zimeisha. Mko na dakika 10 ama ilikuwaje?
Walimaliza.
Walimaliza dakika zao 10 basi. Kwa hivyo sasa ni wakati wa maswali, na sisi ndio tunaanza kuuliza swali, na ninaomba msikilize swali, msikilize swali na muje mujibu swali. Wacha hivyo, nilikuuliza swali ukakuja kukula mandazi hapa. Yaani nakuuliza hadi kwa mtu anaongea na Yesu, alafu nakuja unaniambia huyo huyo anaongea na Yesu ndiye alikufa. Mimi najua umelala ukiota hiyo, mimi najua. 206 Qur'ani.
206.
Qur'ani.
Inasema 206.
Sikiliza swali. Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi, inasema haya yote tunayoifuta
Aya yoyote tunayoifuta au kuisahaulisha.
au kuisauliza tunaleta iliyo bora kuliko hiyo
Kumbe kuna aya inafutwa ama inasahaulishwa, inaletwa igi.
ingine.
Aya, nipe commentary tujue ni gani ilifutwa.
Inasema 216 106 inasema baadhi ya mifano ya hukumu zilizonasihishwa
Ndio. Ndio. Kufanyaje?
zilizofutwa kwa hukumu nyingine ni ulevi,
Ni gani? Kumbe aya za ulevi zilifu.
zilifutwa.
Endelea.
Inasema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu,
Ulevi ulikuwa halali kabla ya nini? Kumbe Uislamu ulipokuja ulevi ukawa halali, lakini kuna kabla Uislamu uje watu walikuwa wanalewa.
Haramu, wanalewa
Kulingana na wao wamesema Adam alikuwa Muislamu, na kabla Uislamu uje ulevi ulikuwa halali.
Muislamu haramu. Ndio,
Nimesema ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja Uislamu, na kulingana na wao Adam alikuwa nani?
ndio Uislamu, Muislamu,
Na ulevi ulikuwa halali kabla ya kuja nini?
Uislamu.
Sasa kujeni mtuambie, ni Mungu na malaika walikuwa wanalewa ama ni akina nani walikuwa wanalewa kabla ya kuja Uislamu? Njooni hapa. Unaona vile anakuja kama amekuja nguvu. Usikuja nguvu, pambana. Na unasema mzuri, sio mdhuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua ukimnyoshea mwenzako kidole hivi, vidole vinne vinakurudia peke yako, maana yake vinakuuliza kwako kuko salama. Yeye ananiambia mimi the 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 kila tokea jana, ukishindwa, akishindwa analeta the, akishindwa analeta the. We ingia kwa main point bwana, shida gani? Ye mwenyewe hawezi kusema Mathayo, Mathayo hajui.
Mathayo ya Kikenya hiyo.
Mathayo ati ni Kiswahili cha Kenya. Unawadhalilisha wa Kenya huko. Tuko Kenya hapa, hatujakuja kucheza. Ameuliza swali. Swali kauliza kwanza, katoa 2106. Twanga hiyo. Ngoja kidogo. Unajua tokea alipofika hapa aliwaambia dini maana yake ni njia. Alafu akaanza kuwasomea za 14:6 Yohana. Yaani anaanza kuambia mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yaani maana yake anawaambia dini ndio Yesu. Yaani hakuna dini ya Ukristo. Kuanzia leo Ukristo umekufa. Tumfuate Yesu. Si ndio amesema Yesu ni njia, hata wajinga wana njia. Methali 7:7. Shida gani? Haya, wa njia nawe wana dini. Jamani, elimu ndio inatakikana hapa. Soma hiyo 20106.
2:106 inasomeka hivi: aya yoyote tunayofuta au tunayosaulisha,
Inasemaje? Ndio. Ndio.
naam, inasomeka hivi, tunaleta iliyo bora kuliko hiyo.
Endelea. Ndio. Ndio. Aya yeyote tutakayoifuta ama kuisahilisha ama kuisahaulisha, tunaleta iliyo bora zaidi kuliko hiyo. Yeye akasema, alafu akaja akatoa maneno mengine akasema eti kabla ya ulevi, akasema kabla ya Uislamu ulevi ulikuwa ni halali. We nani kakudanganya hivyo? 19 Mwanzo 19 Walawi, sio Mwanzo, Walawi. Chapa hiyo. Aliyekwambia wakati kabla ya Uislamu watu walikuwa wanalewa ni nani? Piga hiyo 19 Walawi.
19 Walawi inasema usinywe divai
Inasemaje? Usinywe divai. Ngoja kidogo. Kabla Muhammad, Mungu wa Biblia anasema kabla ya Muhammad kufika, maana vitabu vilivyotangulia ndio Biblia. Mungu akaleta Qur'ani ya mwisho ili kuja kukamilisha, ili ije isadikishe yale yaliyokuwa kabla yake, kama ni ya uongo, kama ni ya ukweli, ije ithibitishe. Endelea, maandiko yanasemaje?
usinywe divai wala kileo chochote,
Usinywe divai wala kileo chochote, wewe
wewe wala wanao pamoja nawe.
wala wanao pamoja nawe. Unaona, yani Biblia inasema kabisa usinywe vileo, usinywe pombe. Ni Mungu wa Biblia kabla ya Qur'ani.
Lakini wao wanafundisha nini?
Wao wanafundisha wanywe pombe.
Timotheo kwa
5:23. Piga hiyo.
wanaambiwa na baba wa Paulo, pokea sasa, usinywe maji tu, bali tumia hata mvinyo, hata kidogo, kwa ajili ya tumbo lako.
Ndio. Ndio. Usinywe maji tu. Tumweni. Unaona sasa. Anasema Paulo huyo anakuja sana wadanganya. Nini? Anasema msinywe maji tu, bali ongezeni mvinyo. Sasa ukishakunywa unakuwaje? So unakuwa mlevi. Na Yesu
Yaani wanaambiwa ni dawa ya tumbo.
ndio. Wapi Yesu naye karuhusu pombe? Kwa hivyo ina maana ya kwamba wale waliokuwa kabla ya Qur'ani kufika, Mungu alikuwa amewakataza wasinywe pombe. 5:90 Qur'ani, chapa hiyo.
Sura ya 5 aya 90 inasema,
Inasemaje? Alafu ngoja kidogo, mada ya leo ni Ukristo na Uislamu. Ipi dini ya kweli? Mwalimu kaingiza kwenye pombe. Hapa tuzungumzie pombe, tunazungumzia kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli? Tokea afike hapa ametoa mambo ya dini. Sasa kama unataka dini, mimi nitakufundisha. Galatia 1:13 inasema dini. Kitabu cha Matendo ya Mitume 26:5 imetaja dini. Kitabu cha Yakobo 1:17 imetaja dini. Ayubu 4:6 imetaja. Sasa unataka sisi tuwe dictionary ya Biblia sasa.
hajawahi kusikia hiyo.
Mimi ndo dictionary ya Biblia. Tuendelee.
Tuende hiyo Qur'ani 5:90 inasema, enyi mlioamini, bila shaka, bila shaka ulevi na khamari na kuabudiwa kwamba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale na kupigia ramli.
Inasema, enyi mlioamini, bila ya shaka, bila ya shaka ulevi, kamari na kuabudiwa kwa asili ndio, na kutazamia kwa mishale ndio.
Inasema hayo yote ni uchafu, ni kazi
Inasema hayo yote ni uchafu. Kidogo. Maana yake ni kwamba yeyote yule atakaelewa basi huyo ni mchafu kulingana na Biblia. Tuendelee.
za shetani.
Yeyote atakaelewa hizo ni kazi za shetani. Sasa yeye amesema, yani Mungu na malaika walikuwa wanalewa. Yeye ndio aleta andiko hapa, Mungu na malaika walikuwa wanalewa. Sio sisi tuseme, sio sisi tuseme, yeye ndio aje aseme hapa Mungu na malaika walikuwa wanalewa. Alafu tuone Mungu wake Mungu wake ni kigeugeu. Wakati alikuwa anasema alikuwa afikiri, kwa sababu katika kitabu cha Mhubiri 9:7 ameruhusu pombe, kwenye kitabu cha Walawi 10:9 anakubali, anakataa pombe. Sasa tukubali gani?
Wanafuata sababu wao Paulo.
Wanamfuata babu yapo Paulo ndo amewapoteza. Wakorintho wa pili 11:1.
Wakorintho wa pili
11:1. Chapa hiyo. Zimeisha. Kashapata dozi. Waza salamu alaykum.
Dovi. Hebu kwanza nipe hadithi moja ya Mtume Muhammad, nihesabie dakika 3. Nipe hadithi moja ya Mtume Muhammad katika Alulu wal Marijani, hadithi ya 1712. Hebu isome kwanza, alafu kijana uisikilize hiyo. Kwanza, kitu cha kwanza unapokuja kujibu swali, sikiliza uliulizwa nini. Sio kukuja tu ati ukule dakika 5 iishe tu ukakae. Ulielewa niliuliza nini? Hebu soma.
Inasema ukurasa 1112
Inasemaje? Ukurasa wa 1712, 1712. Hadithi yake hiyo.
hadithi inasema hadithi ya 1712 inasema hivi, inasema hivi: Hadithi inasema, hadithi ya Abdullah ibn Amiri ibn Aswi alisema, nilimsikia Mtume wa Allah akisema, hakika Allah haichukui elimu kwa kuing'oa
Inasemaje? Ndio. Ehe. Ndio. Kisemaje? Ala hata ichukua elimu kwa kuing'oa.
toka katika nyoyo za waja, lakini anaichukua elimu kwa kuwaficha wanazuoni, mpaka kutafika wakati hakutabakia hata mwanachuoni mmoja.
Maliza. Ehe.
Watu watawaweka viongozi wajinga ambao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini na watatoa majibu bila ya ujuzi, watapotea na watapoteza.
Ndio hawa. Si wengine wanaulizwa maswali badala wajibu kile waliulizwa, wanakuja kujibu vitu ambaye hajaulizwa. Qur'ani inasema kabla ya kuja Uislamu ulevi ulikuwa halali. Nyinyi mnatuambia Muislamu wa kwanza ni Adam. Kwa hivyo ina maana kabla ya kuja Uislamu, ambaye Muislamu wa kwanza ni Adamu, huku nyuma walikuwa wanalewa. Ndio tukakuuliza ni akina nani walikuwa wanalewa kabla ya kuja Uislamu, ambaye Muislamu wa kwanza kulingana na nyinyi ni Adam. Sasa bado ujibu unakuja kukula matunda hapa. Alafu unakuja umetoa aya nzuri, Qur'ani 5:90 inasema ulevi ni kazi ya shetani. Ulevi ni kazi ya shetani. Nisaidie 15 47 15 Qur'ani. Sasa tuingie peponi, paradise ya Waislamu. Ulevi ni kazi ya shetani. Hebu isome hiyo 47 15 Qur'ani.
Inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa cha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi.
Safi. Aha. Maliza. Kumbe Waislamu wanaenda paradise. Iko na nini?
Ulevi, ulevi ya shetani
Iko na nini? Na wamesema ulevi ni kazi ya nini? Kwa hivyo huko wanaenda shetani yuko da, kwa sababu kuna ule ndio akasiri.
uko ndani, ulevi akasilimu.
Na hiyo yote hawajapiga, wamekubali tu shetani Muislamu. Mkutano na nje. Majini Waislamu hawajakataa. Haya, na dakika moja eh? Msemaji, naomba unisaidie kitabu cha 9:41 Marko.
Mwalimu,
Walikuwa wanasema nisipite hapo, acha nipite.
inasema na kama ninyi ni Wakristo mmekuwa, inasema 9:41 kitabu ni cha Marko, inasema kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, ninyi ni Wakristo, Wakristo.
Basi ndio atakaye, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo. Basi sisi ni watu wa Kristo. Wa Kristo, watu wa Kristo, tabia yao ndio inaitwa Ukristo. Naona warembo bwana wamehuzunika, kujeni tuwabatize. Kujeni tuwabatize. Hawa ni warembo wazuri sana wa kwaya. Sawa, asante. Wacha nimsikie huyu mrembo anasemaje. Asante. Habari yako? Nimemuelewa msichana, nimemuelewa kabisa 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 kabisa, na ni mzuri huyu msichana. Ingawa pengine hawa wanaweza kuona kama hajielewi. Huyu wako kwa mkutano kabisa. Vile ameongea hapa sige. Naona watu wanasikiliza, hata huyo pia naye ako kwa mkutano kabisa. Na yeye pia anahitajika, ni tutazungumzia ya kwake. Haya, kwanza naomba mimi nikipata dakika 5 nitaizungumzia hiyo. Sawa eh? Kwa hivyo sio na wasiwasi. Mko na dakika 3 kuuliza swali. Dakika 3 kuuliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tullahi wa barakatuh.
Unajua mimi ni mwalimu alafu ni imamu tena ni kiboko ya Wakristo, sio mchezo. Mada leo ni gani? Ukristo na Uislamu, ipi dini ya Mungu Mambo ya ulevi na pombe leo hakuna hapa, labda hiyo tuweke siku ingine, lakini leo mada ni Uislamu na Ukristo. Kama hujasoma shule rudi, kwa sababu kila mwalimu ana lesoni yake. Mwalimu wa English akiingia Kiswahili akija anarudishwa. Ni kawaida yangu na mimi. Nauliza swali 1:26 Yakobo. Fanya haraka.
Yakobo 1:26
Swali iliyoenda shule. Na hii ni tuition, kila jioni tunafundisha kawaida, kuja na daftari, kalamu. Alafu nyinyi bado mko nasari nasari, unakuja tu na penseli, sio kalamu ya wino kama hii. Aha, soma hiyo.
1:26 kitabu cha Yakobo.
Yakobo anasemaje? Yakobo,
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake.
ukidhani ya kuwa unayo dini, aha,
Endelea.
endelea ulimi wako, kwa hali
Wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake,
unajidanganya tu moyo wako,
dini yake mtu huyo haifai.
haifai kabisa. Soma.
Inaendelea, dini iliyo safi
Sasa point, dini iliyo safi
isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii.
ni gani? Basi dini, soma 13 kwanza, 3:19.
3:19 inasema dini ya
Tunaendelea, soma hiyo, endelea 19.
inaendelea
Soma 19, tunaendelea basi, endelea hiyo andiko.
inasema
Inasemaje? Bila shaka anza hiyo muda.
3:19,
Qur'ani inasemaje? Tunamaliza andiko.
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka mbele ni gani? Uislamu ni dini, basi ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na
Nataka swali hapa, nauliza wapi andiko dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Ukristo? Ukristo, Ukristo, hata acha dini, Ukristo tu nataka itoke kwenye Biblia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, niko na dakika 5 za kujibu swali. Alafu nina maomba leo tuwe na swali mbili. Kwa hivyo msiende, alafu msipige kelele. Wacheni fujo bana. Weka hapo. Hata nikisema hapa niibe, si wewe utajua nisijajibu. Sasa nataka unirushie mikono nijibu. Weka hapo. Sikiliza jibu yangu, ikusikia imekuridhisha sawa. Ukisikia hujaridhika utaenda kwa msikiti ukijua hujaridhika. Unaona? Si ati ung'ang'ane ni kana kwamba tuko kwa fujo. Sisi hatuko kwa fujo. Naomba nijibu hii swali haraka haraka alafu niingie ya dada. Kwa sababu dada ametoa malilio. Alafu kuna dada mwingine pia naye alikuwa ametoa malilio. Kwa hivyo kama baadaye tutawapea watu wawili wanaweza ongea, hata huyo dada aongee mambo yake. Sasa ndugu yetu ametoa andiko katika Yakobo 1:26 na akataka kulikata lile andiko nusu, ambaye huko chini anasema dini hiyo ni kwenda kuwaona mayatima na wajane, kuwatembelea mayatima na wajane. Kwa hivyo pale anasema dini hiyo ni hii, pale chini ilikuwa imejibu, haikuijibu ni Uislamu. Tunaelewana kwanza hapo, ulikuwa unapiga kiraka kwa nguo mpya, kitaonekana. Sasa tukuje sasa katika lugha. Unajua utakapokuwa unataka kujibiwa swali, kwa mfano, hebu nipe Biblia ya Kiafrika 11:26 unisomee pale fafanuzi yake. Jina Ukristo linatumika kwa muktadha gani? Sawa eh? Alafu jina wa Kristo linatumika kwa muktadha gani? Sikiliza kwanza bila ushabiki. Usikilize jibu yangu ni gani. Unajua kuna mtu ambaye ana dini dini dini. Hebu soma hiyo 11:26.
Matendo ya Mitume. Ukristo
Sikiliza hiyo jina linatumika hapo. Ukristo ni Mungu.
ni Mungu kutuambia katika Yesu Kristo.
Unaona? Ili upate Ukristo mpaka uwe mfuasi wa Kristo. Sawa eh? Sasa tunazungumzia dini, mada yetu. Dini ndiyo mada yetu. Sasa nipe Qur'ani 3 mstari wa 19.
Bila shaka dini ya haki.
Ehe. 3:99.
3:99 inasema hivi, sema yenye mliopewa kitabu, kwa nini mnawazulia watu na njia dini?
Inasemaje? Sema. Kwa nini watu najia Dini.
Ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo njia ni dini, njia ni dini, si ndio?
Dini. Ndio.
Sasa sisi tunapata Ukristo kwa kumfuata Yesu. Sasa nisomee 14:6 Yohana.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Akawaambiaje? Ehe. Na nini? Kwa hivyo ukimfuata Yesu utakuwa umefuata njia.
Njia.
Ukishampata Yesu tabia yako inaitwaje?
Ukristo.
Kwa hivyo tabia yetu inaitwa Njia yetu inaitwa Hiyo tu ndio Waislamu wanatakana kuelewa.
Ukristo. Kristo.
Sasa nisaidie Wakorintho wa kwanza 3:23.
3:23 wa Korintho wa kwanza.
Dini yetu haitwi Ukristo, dini yetu inaitwa Kristo. Tabia yetu inaitwa Ukristo.
Nanyi ni wa Kristo
Nanyi ni wa Kristo Na Kristo ni wa nani?
na Kristo ni wa Mungu. Wa Mungu.
Kwa hivyo njia yetu inaitwa na huyo Kristo ni wa nani?
Kristo, Wa Mungu.
Kwa hivyo hiyo njia yetu ni ya nani?
Ya Mungu.
Hiyo hiyo ndio jibu mimi kwangu. Sasa nikuje kwa dada yangu, nipe 3:5 Kutoka. Unaposikia ya kwamba Musa alivua kiatu, unaweza ukaweka akili yako alitoa kiatu hivi. Sasa nataka leo niko na kiatu kama hivi. Sasa nisomee andiko hiyo
3:5.
3:5 Kutoka.
Inasema hivi, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako
Ndio. Usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Alikuwa anavua aende pale ama hapo alikuwa amesimama?
Hapo alikuwa amesimama.
Sasa tuseme ni hapa nimesimama na nimevua hiki kiatu kidogo tu, tuweke akili kuvua ni kutoa hivi, sawa eh? Sasa hiki kiatu ambaye Musa alivua na alikuwa katika nchi takatifu, alivua akarusha nchi nyingine gani? Sawa eh? Kwa hivyo kuvua ukiweka ni kutoa. Naomba unisaidie kitabu cha Yoshua 5:13. Sasa sikiliza, usikuwe na ushabiki. Sikiliza. Alafu hakuna mahali Waislamu wanaambiwa watoe kiatu kwa msikiti, na ikipatikana andiko hiyo ninasilimu saa hii.
Hata mimi.
Ikipatikana andiko Waislamu wanaambiwa na Qur'ani ama Allah anawaambia mkienda kwa msikiti mtoe viatu na kuwa Muislamu sasa. Nitakutolea. Muhammad hakutoa kiatu kwa msikiti, niko na hadithi. Nitawatolea hadithi sahihi. Mkienda kwa msikiti muingie na viatu. Subutu kuja kwa hiyo njia.
Inasema ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake,
Inasemaje? Maliza. Kumbe Yoshua pia alivua nini?
Macho.
Na Musa aliambiwa avue nini?
Viatu.
Na Musa na Yoshua avue Sasa alivua macho akaweka wapi?
macho. Na kuangalia.
Alivua macho akaweka hapo. Kama vua ni toa. Alitoa macho. Sasa ukiweka vua ni toa, basi unakuwa umeanguka mtihani ya Kiswahili, dada yangu. Haya, sasa hiyo ilikuwa ni by the way. Mimi swali nimejibu na nikatumia dakika zangu kuongea kile ambacho dada alihoji. Basi sasa ni dakika 3. Mwenye kuuliza swali, umejibiwa swali yako 3 minutes. Karibu.
Mashaallah. Hayo. Msomaji upo?
Nipo.
Yaani kwa akili yako tu. Tusiende kwa Kristo kwanza. Swali limejibiwa?
Hapana.
Nimeuliza swali, mimi siendi, mimi sirukiruki hapa. Simdari dada. Mimi nakimbizana na yeye tu, mtu wa kanzu. Swali kajibu hakujibu?
Hakujibu.
Anasema dini yetu ni Kristo. Tangu alianza mada anasema hivyo. Hebu soma hiyo kwanza. 4:25 Yohana, Kristo ni nini?
4:25 kitabu cha Yohana.
Yule mwanamke akamwambia, tunajua ya kuwa yuaje Masihi aitwaye Kristo.
Masihi aitwaye Aitwaye Mtu ukisikia anaitwa inamaanisha nini hiyo?
Kristo. Kristo.
Kiswahili fasihi kabisa hiyo. Kuitwa ni jina hiyo, aitwaye Kristo. Kristo sio dini.
Nitarudia. Yule mwanamke akamwambia, tunajua ya kuwa yuaje Masihi. Masihi aitwaye Kristo.
Kristo Hiyo ni jina, sio dini.
ni jina.
Mnatuletea mambo ya usiasa hapa. Hatuingii hiyo kona sisi. Tunataka direct itoke andiko, Ukristo ni dini ya Mungu. Tuende kanisani tukaimbe. Alafu unajua mimi najua kuimba sana. Soma hiyo kwanza, kasoma.
15:18 inasema
Inasema hiyo ni ya African Bible.
African Bible, akitaka ataiona.
Ni mwisho wa Wakristo inasemaje?
Na kama tukimtuma, inasema hapo hata wale waliofariki
Sikiliza, andiko inasema wale waliofariki katika Ukristo wamepotea.
katika Kristo wamepotea.
Kwa hiyo babu wako, watu wengi ambao walikufa wote wale wamepotea, hawana dini. Na wewe sasa ukiwafuata umepotea tu. Kasema oh, ukiwa Muislamu sijui unakuwa nini. Kwanza sisi kama Waislamu sisi tunajisifu kama ni Waislamu. Kwa sababu gani? Tunategemea nini? 43:68 Al-Karim.
43:68 Qur'an.
Tukiwa Waislamu sisi tunaenda wapi kwanza?
Enyi waja wangu,
Waislamu kwanza pata sifa ya Uislamu wako. Hii ndio kitu ambacho yani kujionyesha kwa watu. Uislamu ni sifa. Soma hiyo.
inasema enyi waja wangu mlio wazuri,
Allah kwanza anatubembeleza sisi Waislamu, enyi waja wangu mlio wazuri. Wapi andiko kwenye Biblia Allah anawabembeleza Wakristo wapi? Sehemu yote mnapigiwa tu kelele. Soma hiyo.
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Hamtakuwa na hofu, leo tunabembelezwa, hamtakuwa na hofu, raha tu, Wala hatutahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu ambao walikuwa wanaamini aya za Allah, yani Qur'ani, wakina nani?
na walikuwa Waislamu kamili.
Unaona, na sisi tulikuwa Waislamu, wanasema oh, Uislamu mtupu haingii peponi. Hiyo ni kawaida. Hata Mkristo mtupu kama uendi kanisani uwe upate uzima wa milele, hiyo ni kawaida, imeshaandikwa. Soma hiyo.
Ingieni bustanini,
Tunaambiwa tuingieni bustanini, peponi, sisi wanaume.
peponi, nyinyi
Una sisi subiri kwanza, nyinyi rudia.
nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Sisi wanaume na wake zetu tunafurahisha humo. Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu sisi na wake zetu tunafurahisha humo. Kama huna mke pale unaenda kuoa wanawake wengi, tulishakwambia kule.
Na hata Yesu ataoa.
Ana wote wanaoa.
19:6 Ufunuo wa Yohana.
Hebu piga hiyo kwanza. Yesu naye alikuwa Muislamu, anaenda kuoa kule mbinguni huko huko.
Anaenda kuoa huko huko peponi. Anasemaje?
Unajua kuna mabaki, subiri msomaji, kuna mabachala hapa hawajaoa.
19:6 kitabu cha
Kama hujaoa saa hii kwa Muislamu ili uende ukaoe kule.
Yesu anasema
Kuna wanawake wazuri, soma hiyo.
19:6 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Inasemaje?
Nikasikia sauti kama sauti ya makutano wengi, na kama sauti ya maji mengi, na sauti ya radi, na sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana wetu Mwenyezi amemiliki.
Inasemaje?
Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo, harusi ya mwana-kondoo.
Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake. Harusi ya mwanakondoo yani Yesu, mwanakondoo ni Yesu, harusi ya Yesu.
Aje apinge nimuoneshe bovu.
Endelea.
Harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe
Harusi ya Yesu imekuja na mkewe,
amejiweka tayari. Allahu Akbar.
Yaani mwanamke amekaa anamsubiri Yesu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, sasa naona bado masaa iko leo, kuna muda mzuri, tunaweza kwenda swali lingine moja moja, tunaweza kwenda swali lingine moja moja. Mnaonaje? Ni sawa eh? Haya basi, na swali litatoka nje, litaulizwa na Mkristo wa nje na liulizwe na Muislamu wa nje. Kwa hivyo tunataka Mkristo wa nje aje aulize swali kwa Waislamu. Haya basi, tunaanza na huyu alafu tutamalizia huyu.
Mimi niko na maswali mawili kwa mujibu wa somo la leo kwamba ipi dini ya kweli. Swali langu la kwanza ni kwamba tunaona kwenye Korani kwamba Muhammad aliweza kuambiwa kwamba ikiwa anashaka kwa aya alizopewa ama Korani aliyopewa, anapaswa kuwauliza wale waliotangulia kusoma kabla yake. Swali, hao alioambiwa awaulize ni wakina nani? Hilo ni swali namba moja. Swali la pili, mmedai ya kwamba Yesu, Abraham na wengine akina Musa na wengine kwamba wao ni Waislamu, na tunavyojua Uislamu, ili uwe Muislamu kamili Unapaswa kutimiza nguzo tano. Je, Yesu kati ya nguzo hizo tano alitimiza yoyote, ikiwa kwenda Maka na zingine nne? Maswali yangu ni hayo, asanteni.
Haya, straight to the point. Wakuja hapa kusujudu, msikie kitu inaitwa jiwe. Alafu swali la kuulizwa nje halijibiwi na dakika 5 kwa sababu linajibiwa na pande zote mbili. Unaona eh? Kwa hivyo linajibiwa na dakika tatu tatu. Sawa eh? Kwa sababu pande zote mbili zinajibu, maana limeulizwa nje. Kwa hivyo Muislamu anajibu na dakika 3 na Mkristo dakika 3, zinakuwa 6. Pande zote mbili hivyo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeye kaja tukaongea maneno, hajatoa haya, tutamsaidia, lakini kwa kuwa Qur'ani iko hapa, Bible iko hapa. 10:94 Qur'ani chapa hiyo.
Qur'ani
Qur'ani 10:94
10:94 Qur'ani inasema na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
inasemaje? Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize
basi waulize wale wasomao vitabu
wale wasomao vitabu kabla yako.
kabla yako.
Ni wakina nani waliosoma vitabu kabla ya Muhammad? Ndio swali hilo. Vitabu gani walikuwa wakisoma? Vitabu gani ambavyo vilikuwa vimeteremshwa? Tatu tatu.
3:3 Al-Karim
Qur'an. Wale vitabu ambavyo wale ambao walikuwa wakisoma vitabu kabla ya Muhammad, vitabu hivyo kwanza vilikuwa gani na sasa hivi je, vipo? Tuendelee.
inasema amekuteremshia kitabu kwa haki
Ndio. Amekuteremshia kitabu kwa haki
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
kinachosadikisha aliyokuwa kabla yake, na ameteremsha Taurati. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kwanza hapa kumetajwa Taurati, hakujatajwa kumbukumbu la Taurati. 4:4 Malaki.
Aina Malaki inasema ikumbuke Taurati ya Musa.
Nini? Endelea. Ikumbuke Taurati ya Musa, sio kumbukumbu la Taurati. Ikumbuke kumbukumbu la Taurati, hapana, ikumbuke Taurati ya Musa. Na sasa hivi hakuna kitabu cha Taurati. Ili ujibiwe, kungekuwa na Taurati sasa hivi tungekwambia kawaulize Wayahudi, kwa sababu Wayahudi ile aya ilikuwa inalenga Wayahudi, kwa sababu Wayahudi ndio walipewa Taurati. Lakini sasa hivi hakuna Taurati. Kwa sababu gani? 8:8 Yeremia
8:8 Yeremia inasemaje?
ndio inasema,
Mwasemaje? Mwasemaje? Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunao pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
masemaje? Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya Taurati yote kuwa uongo.
imeifanya Taurati kuwa uongo. Mwalimu kasema eti wapi andiko, yani Yesu kaenda kuhiji.
Naam, wapi andiko? Chapa hiyo 19:10.
Anasema 8:20 Mathayo inasema mbweha wana mapango
Naam, 8:20. Nini? Mbweha na mapango
na ndege wa angani wana viota,
na ndege ya waangani wanaviota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulala.
lakini mwana wa Adamu hana pa kulala.
Ikiwa yeye mwenyewe ni maskini, wapi apande gari? Na gari ni pesa.
Ni ndege sio gari.
Yesu ni maskini, ni ndege. Yesu ni maskini, hana pesa ya kupanda ndege aende akahiji, ndio maana ameketi, hakuenda kuhiji.
Na kuhiji bila pesa haikubaliki.
Naam, amesema wapi katimiza? Kwanza kasujudu, anasemaje? 16 26 39 Mathayo, chapa haraka.
26 36 inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao,
36 inasemaje? Akaenda mbele kidogo, acha hapa.
akaenda mbele kidogo,
Akaenda mbele kidogo, akainama, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, e Baba, kama ikiwezekana niondolee kikombe cha matatizo, sivyo nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
akaanguka kifudifudi akisema.
Amena. Endelea. Sasa unaona sasa huyo Yesu huyo kasujudu na anamwambia nini shetani? 4:10. 4:10 Mathayo
4:10 Mathayo inasema nenda, Yesu anasema imeandikwa, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na mwabudu yeye.
inasema, ndiyo imeandikwa, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako mwabudu yeye. Kwa hivyo msujudie Bwana Mungu wako na mwabudu yeye. Yesu alikuwa hajaomba.
Yaani mwalimu wanafanya mazoezi ndani ya uwanja wa vita.
Wanafanya mazoezi ndani ya uwanja wa vita. Chapa hii 11:25 kitabu cha Marko. Yesu anaambia wanafunzi wake waswali, sio wakaombe.
Naona dakika zimeisha. Ukitaka ushahidi mwingine tutakupatia. Biblia iko hapa juu.
Yaani mtu anafanya mazoezi ndani ya uwanja wa vita.
Haya, naomba unisaidie 18:13 Methali. Hiyo inaitwa Panado. Dakika 3 nihesabie.
18
18:13 Methali.
18:13 kitabu ni cha Mithali inasema hivi 18:13 inasema, yeye ajibuye kabla hajasikia ni mpumbavu, aibu kwake.
Inasemaje? Na unahitajika kusikiliza swali imeulizwaje ndio ukuje ujibu. Swali imeulizwa katika Qur'ani 16:43. Mnaambiwa nyinyi muwaulize wale wasomao vitabu kabla yenu. Hao watu wanaosoma vitabu kabla yenu ni akina nani?
Mwalimu, alafu ninayo hiyo hadithi nimeipata.
Umeipata eh? Alafu sasa amekuja akasujudu, alafu akapiga magoti hivi, alafu akasujudu.
Kasujudu, akasujudu.
Hebu nisomee 4:46 hadithi ya Bulughul Marami inasemaje?
Inasema Abu Huraira amesimulia Mtume amesema, mmoja wenu anaposujudu
Amesemaje? Yaani hawa Waislamu hata hawajui kusujudu. Muhammad anasema mmoja wenu atakapokuwa na sujudu
asipige magoti kama apigavyo ngamia, bali aiweke mikono yake ardhini kabla ya magoti yake.
Na yeye alianza dini, kwa hivyo amesujudu kama
Magoti ngamia.
sasa. Sikia, naomba unisaidie Qur'ani, tafsiri ya Noble Qur'ani ya Kiingereza. Hawa watu ambao walikuwa wanasoma vitabu kabla ya Waislamu walikuwa wanaitwa akina nani? Naomba unisomee 471 Noble Qur'ani.
471
Wanaitwa al-Kitab.
inasema, O people of the scripture,
Inasemaje? Nyinyi watu wa kitabu.
Christians, Christians, Christians,
Ati nani? Ati nani? Kumbe Qur'ani inasema watu wa kitabu ni nani?
wa Kristo ya Waislamu.
Na walikuwa kabla ya. Nisaidie Qur'ani tafsiri ya Barwani 1625
Inasema 16:125 inasema, waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hekima na mawaidha mema, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
inasemaje? Maliza. Inasemaje? Fafanuzi yake. Watu wa dini zilizotangulia nani?
katika watu wa Biblia, Mayahudi, wa Kristo
Na kumbe Wakristo walitangulia mbele ya nani?
ya Waislamu.
62:3 Qur'ani inasemaje?
Inasema
Versi.
Farsi 62:3 inasema hivi 62:3 inasema hivi, inasema katika 62 inasema, nimeipata, inasema 62:3 inasema na amemleta kwa wengine miongoni mwao bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma, utalitangulia nyuma nyuma, tulitangulia.
Changamka haraka. Ndio. 3 inasemaje? Ndio. Walio Kumbe Wakristo walitangulia, Waislamu wakaja, hata leo walikuja. Sisi tulifanyaje? Msomaji akasema Yesu ni masikini, hata Yesu alikuwa hana kwake.
Mwalimu,
Sasa nimuulize Yesu, wewe Yesu ulikuwa masikini hauna kwako? 1:38 Yohana.
inasema
Hiyo ni mpya kwao, andikeni.
1:38 yeye anaandika, inasema 1:38 kitabu ni cha Yohana Injili.
Yohana Injili. Soma. Ndio.
Inasema 1:38 inasema Yesu aligeuka akawaona akimfuata akawaambia, mnatafuta nini?
Inasemaje? Ndio.
Wakamwambia, Rabii, maana yake mwalimu, unakaa wapi?
Ndio. Wewe Yesu unakaa wapi?
Akawaambia, njooni nanyi mtaona.
Njooni. Maliza.
Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile.
Kumbe walikaa.
Kwa Yesu kwake, si maskini, maskini.
Kumbe Yesu alikuwa na, kumbe alikuwa si na yeye anasema Yesu ni. Haya, dakika zangu zimeisha. Haya, Waislamu, Muislamu wa nje, Muislamu wa nje aulize swali. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni wa nje kwa sababu sijahubiri. Ningehubiri ningekuwa ndani. Mimi ni wa nje sijahubiri. Nataka kuuliza swali moja tu. Maswali ya kuuliza yako mengi, lakini nataka kuuliza swali moja.
Katika kitabu cha Luka 4:16, msomaji alisoma pale Yesu kaingia sinagogi ambayo ni msikiti. Nataka kwenye Biblia, kwa sababu inajulikana kabisa kwamba wanaoingia msikitini kati ya Waislamu na Wakristo ni Waislamu. Pastor alikuja hapa akasema ni msikiti wa Yahudi, msikiti wa Mayahudi, msikiti wa Mayahudi, msikiti wa Wasomali, msikiti ya Waturkana, msikiti ya Wakikuyu. Inamaanisha kitu gani? Ni msikiti wa Kiislamu ambayo unamilikiwa na Mayahudi. Tukisema msikiti wa Wasomali ni msikiti wa Kiislamu ambao inadhibitiwa na nani? Wasomali. Msikiti wa Kiturkana ni msikiti wa Kiislamu ambao wamiliki ni nani? Waturkana. Hiyo ndo maana kamili. Sasa mimi nataka kwenye Biblia itoke andiko linalosema kwamba Yesu kaingia kanisani. Yesu kaingia kanisa. Hata kama kachungulia tu dirishani, Yesu kaingia kanisani, inatosha.
Sasa sikilizeni vile wanavyojibu maswali na vile tunavyowajibu maswali. Kwanza, kitu cha kwanza nataka niwafundishe nyinyi umma wa Muhammad. Mtakapokuwa mnaongea hapa, chungeni kukufuru ama mchunge kumupinga Allah. Sawa eh? Elimu ya kusema sinagogi ni msikiti ni elimu ya kamusi nyuma ya Biblia. Sasa mimi kwanza nawapa aya, Allah atuambie, wewe Allah unakubali sinagogi ni msikiti? Allah akikubali muendelee kusema hivyo. Allah akikataa, kuanzia leo munyamaze. 22:40 Qur'ani, tafsiri ya Barwani. Sasa sikiliza Allah anasemaje.
22
Ile ni maelezo ya watu. Kamusi si Mungu ameandika ama nabii. Ni maelezo ya watu tu Waswahili. Na Mswahili anaweza kuwa hata Muislamu. Soma hiyo.
22:40, kitabu ni cha Qur'an.
Sasa sikilizeni Allah atupe elimu. Sinagogi ni msikiti ama sinagogi sio msikiti? Sikilizeni.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu,
Maliza. Unaona hawasikilizi. Hawasikilizi ndio naona wakikuja wanakuja kusema vitu zingine. Sikilizeni aya. Ehe.
na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti.
Ndio. Maliza. Nyumba za watawa na zimejengwa, zimetajwa nyumba ngapi?
4, nyumba za watawa, makanisa, masinagogi, misikiti, sinagogi,
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kumbe misikiti sio, misikiti sio.
sinagogi.
Haya, 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Haya, nafikiri mumeshikilia dakika wakati stima ilikuwa imerudi. Hata haya, hebu imalize haya. Haya haitageuza. Atiseme sinagogi ni msikiti. Hata usome hata umalize. Hakuna kitu itageuza. Hebu irudie.
Inasema zingelivunjwa nyumba za watawa, makanisa na masinagogi na misikiti, ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi.
Inasemaje? Na ehe ehe ndio. Kwa hivyo sinagogi sio nini?
Misikiti ala.
Kulingana na Sasa kujeni mpinge ala, mseme ala, wewe ala hujui sinagogi ni msikiti. Sasa ameuliza Yesu aliingia kanisa, anasema hata kuchungulia. Kwanza tuulize Biblia. Biblia kanisa ni nini? Ndio tuone kama Yesu alichungulia. Msomaji 4:15 wa Kolosai.
Mwalimu, yeye inasema 4:15 kitabu cha Wakolosai.
Inasemaje? Kwanza tujue kanisa ni nini, ndio tujue kama Yesu alichungulia.
Ni nini alichungulia?
Maliza haraka haraka.
Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake.
Twende. Hey. Kumbe kanisa liko ndani ya nini?
Ya nyumba
Kumbe wale wamekusanyika ndani ya nyumba ndio nini?
kanisa, kanisa
Kwa hivyo kusanyiko ndio kanisa. Kwa hivyo wanauliza kama Yesu anakuwa ndani ya kusanyiko, maana kusanyiko ndio kanisa.
ya kusanyiko ndio kanisa.
18:20 Mathayo.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Hey. Hey. Kumbe tukikusanyika kwa jina la Yesu, Yesu anakuwa wapi?
Hapo kanisa
Na kusanyiko ndio nini? Kumbe kanisa Yesu anakuwa wapi?
ndani.
Haya, nisaidie 22:16 kitabu cha Ufunuo.
Hii ni dozi.
Hawa nafikiri ati nyumba kama hii ndio kanisa.
Inasema mimi Yesu, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Mimi Yesu. Mimi Yesu. Kufanyaje? Kumbe makanisa Yesu anatuma nani?
Malaika wake, malaika wake.
Yesu anatuma nani? 17:20.
72:14.
Kumbe ukienda kanisa utapata mara hii.
Malaika nasi wamo miongoni mwetu silimu, walisilimu
Haya, soma Qur'ani. Walio kumbe majini walifanyaje? Ukienda kwa msikiti utapata, ukienda kwa kanisa, kwa msikiti, kwa kanisa, kwa msikiti, kwa kanisa, atambua kwa utaenda.
majini, malaika, majini, malaika, majini, malaika.
Haya, imeisha. Sasa Muislamu dakika 3. Alafu tumalizie hapo, mtie dua, tuendelee na mambo yetu. Wewe msipigane hapo. Leteni mwalimu. Mbona mnataka kupigana?
Wanataka kupigana hapo.
Ati wewe ulienda kuuliza swali gani wewe?
Haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biblia inasema mwenye masikio na asikie. Mwenye masikio kila mtu amesikia, ameelewa. Tumeuliza swali, aliyejibiwa, wameuliza swali, tumejibu, ndio hivyo. Kasema eti kanisa ni hapa tumekusanyika sisi sote. Hiyo ni nini hiyo? Angalieni nyuma huko. Hiyo ni jengo, na sisi ni nini? Binadamu wako wapi? Haya, kwa hiyo inshallah muda imeisha. Kesho tukutane mapema, kesho tukutane mapema. Namuita aje aweke mada ya kesho.
Sikilizeni mada ya kesho. Na wamesema watakuja mapema. Wamesema watakuja mapema. Kati ya Yesu, kati ya nani na Mtume Muhammadi, ni nani aliye na faida watu wafuate yeye?
Yaani mada tamu hiyo. Kesho ukikosa na hiyo mada, wewe hujawahi kuhudhuria muhadhara. Kesho hiyo mada ikikosa, alafu kesho kuna maswali hapa yataulizwa, utaenda kujibu kiyama. Salamu alaikum.